I want to take this opportunity to thank the President of the Republic of Kenya, His Excellency Dr. William Samoei Ruto. I also wish to convey my appreciation to His Excellency, the Prime Cabinet Secretary, Honorable Musalia Mudavadi. Also, not without failing to mention the Speaker of the National Assembly, Speaker Moses Wetangula, CS Oparanya, for the combined effort to ensuring that your son and this young man, Ryan, manages to get a slot after having tried his bit in the Malava by-election. As I assume this role of a trade attaché, the Republic of South Africa, I promise to work diligently. I promise to put the interest of Kenya first. And as I nikushukuru tu rais tena, ni kusema rais, Mheshimiwa His Excellency William Ruto, tulipokuja State House, tulipokuwa na maongezi yetu jana, nimeconfirm na nimejua kwamba kweli wewe ni mtu wa maneno, wewe you are a man of your word, ukisema unatenda. Na nashukuru sana kwa kuweza kuamini kijana, na hii position ambayo nimepata si position yangu, hii ni position ya vijana. Vijana wote ambao wananiangalia, vijana wote ambao wanaona sisi tukifanya maneno. Ni wakati sasa, nilisema wakati fulani ya kwamba it's about time we youth to come up and take up these positions where we can be seen in the society, our expertise, our knowledge and our skills can be seen. As I assume this role, I know the bilateral agreements between Kenya and South Africa. The trade volume between Kenya and South Africa is around 78 billion. And from this trade volume, it is skewed. It is skewed in a way that South Africa benefits more. South Africa imports, gets around 70 billion from this volume, while Kenya gets 7 billion. So as I assume this role, my wish is to ensure that Kenya starts to benefit, because from this, like I've said, we are not really benefiting much from this agreement. So as I take up this position, I'll make sure that I'll try to encourage the relationship between Kenya, the business relationship between Kenya and South Africa is best, and it will be to the benefit of Kenyans.
Ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Ruto, pamoja na viongozi wote wakiongozwa na Mheshimiwa Spika wetu, pamoja na Mheshimiwa wetu Mheshimiwa Wetangula na Bwana Prime Cabinet Secretary wetu kwa ile kazi wamefanya mzuri kwa kunipatia kazi ya kushughulika na mambo ya ushuru, ambayo nachukua fursa hii kwa kusema asante na kuhakikishia kwamba kazi hiyo, kwa sababu ya ushuru, kazi ya ushuru inafanya kwa nchi yetu ya kuleta maendeleo, nitahakikisha kwamba mambo yote imekuwa sawa. Na pia ningependa kuchukua nafasi hii kwa kushukuru familia yangu na watu wote wa Malava kwa kusimama na mimi kwa wakati huu na pia kwa kuniombea ambapo naanza safari ya kusimamia na kushiriki katika ushuru wa Jamhuri ya Kenya. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, I'm deeply honored and grateful for the trust you have reposed in me by appointing me as the director and a board member of the Kenya Revenue Authority. I am committed to supporting your vision of transforming Kenya Revenue Authority into a prosperous nation by ensuring that KRA meets but exceeds its revenue collection targets. As highlighted in the recent financial year, KRA surpassed its revenue target, collecting Kenya shillings 2.571 trillion against its target of 2.55 trillion. This achievement is a statement to the dedication and hard work of the KRA team that I'm delighted to be joining. Crucially, KRA plays a pivotal role in promoting the security of our nation by ensuring the collection of revenue that funds critical national priorities, including security, healthcare, education, infrastructure development. By enhancing tax compliance, curbing revenue leakages, and fostering a culture of tax responsibility, we contribute directly to Kenya's stability and prosperity.
I pledge to build on this momentum, drive reforms, and leverage innovation to enhance revenue administration, contributing to the realization of your development agenda for Kenya.
Your Excellency, I receive this appointment with loyalty, dedication, and full commitment to your vision for our nation. To the people of Malava, this achievement belongs to all of us, from a classroom teacher to a high school principal, and now to serving our nation abroad. My journey reflects the true spirit of His Excellency leadership, that every Kenyan, through hard work and faith, can rise. I fully commit myself to advancing the President's bottom economic transformation agenda through strengthening educational cooperation within the East African community and contributing to the Kenya's rising influence across the African Union and the global world. Kwa niaba yangu, familia yangu na jamii nzima ya Malava, natoa shukrani za moyoni kwa heshima hii kuu. Kutoka mwalimu darasani hadi mkuu wa shule ya upili na sasa kuhudumu taifa letu katika uwakilishi wa kimataifa. Safari yangu inaakisi uongozi wa Mheshimiwa Rais kuwa kila Mkenya kwa bidii na imani anaweza kuinuka na kufika mbali. Ninaahidi kutekeleza kikamilifu ajenda ya rais wetu, ajenda ya bottom up economic transformation agenda ambayo hata inaakisia kubadilisha Kenya katika viwango vya kuwa first world country, kuimarisha ushirikiano wa kielimu ndani ya Jumuiya Afrika Mashariki na kuchangia nafasi ya Kenya inayozidi kupanda ndani ya Umoja wa Afrika na majukwaa ya kimataifa. Mheshimiwa Rais, nakipokea kituo hiki kwa uaminifu, kwa utiifu na kwa kujitolea kamili kwa maono unayoongoza kwa taifa letu. I'm humbled this afternoon to share my gratitude with deep humility and profound gratitude. I stand to sincerely thank His Excellency Dr. William Samoei Ruto, the President of the Republic of Kenya, and His Excellency, the Prime Cabinet Secretary, Honorable Musalia Mudavadi, for appointing me an education attaché to the Republic of Uganda. On my behalf, my family, and the entire clan, the entire community of Malava, I express our heartfelt appreciation for this honor.